Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kupika mkate wa viazi utamu, yani sweet potatoes bread, tamu sana na laini kama mnavyoona. Na mahitaji yako utatakiwa uwe na unga, huu ni unga gramu 500, yani nusu kilo. Na hiyo ni kiazi kimoja nimekiponda, hakikisha umekiponda vizuri. Na ni maziwa ya unga kijiko kimoja. Na kwa kuanza utachukua bakuli lako pembeni, utaweka maji ya moto na utaweka maji ya uvuguvugu mpaka kiasi cha ule umoto wa kuogeshea mtoto maji ya vuguvugu. Utaweka sukari yako kijiko kimoja, kwa sababu tunatumia viazi utamu na ni vitamu, kwa hiyo hakikisha hujaweka sukari nyingi. Na utaweka hamira kijiko kimoja na utakoroga. Hii inasaidia hamira yako isivimbishe vimbishe na kupasua unga. Kwa hiyo baada ya kuchanganya kama hivyo, hakikisha umechanganya vizuri. Na kabla sijaendelea, msisahau kusubscribe, kulike na kucomment account yangu. Pia msisahau kunitafuta Instagram Caro_S Caro Kitchen. Na utaweka maziwa ya unga kijiko kimoja kwenye unga, utachanganya. Na baada ya kuchanganya vizuri, utaweka viazi ambavyo umekiponda, na hakikisha umeweka kiazi kutokana na ratio. Usiweke viazi vingi, viazi vina tabia vikikutana na ngano vinailainisha sana. Kwa hiyo hakikisha umeweka kiazi kutokana na unga. Baada ya hapo utaweka mchanganyiko wako na utakanda kama hivyo unavyoona. Unga wetu ni mlaini sana, ni nature ya viazi vitamu, vinapenda kuingia kwenye unga. Hakikisha utacheza na mafuta, usiweke mafuta mengi, lakini hakikisha umecheza na mafuta mpaka unga wako umekuwa kama hivyo. Na baada ya hapo utaacha unga wako muda wa lisali moja ama dakika 40 mpaka uumuke. Na baada ya kuumuka kama hivyo, utaushusha chini na hakikisha umepaka mafuta ili unga wako usinyate, maana ni mlaini sana. Usifanye unga wako mgumu, mkate wako utakuwa mgumu sana kwa sababu una viazi ndani. Utapaka tray lako mafuta na utaweka unga wako kwa kutumia mafuta. Kama unaweza tumia maziwa ni sawa, ama maji ili usinyate nyate. Baada ya kuweka kama hivyo, utausambaza, yani utausambaza kama hivyo. Hakikisha umeweka level ili mkate wetu utokee vizuri. Na mkate huu ni mtamu sana sana sana. Ukipata viazi lishe vile vya njano ni mzuri sana sana kwa afya. Baada ya hapo utauweka kama hivyo na utaubeki kwa dakika 30. Na baada ya hapo mkate wetu umeiva kama hivyo, nitautoa kama mnavyoona umeiva vizuri na ni mlaini sana. Na baada ya kupoa nitaukata. Hapo ulivimba sana, chombo kilikuwa kidogo basi ukapasuka. Kwa hiyo nitaukata. Utatumia kisu cha mkate ama chochote ulichonacho na utaanza kukata mkate wako kama hivyo. Tuangalie ndani ulivyotokea, lakini unaonesha umeiva, maana kisu chetu kinatoka kisafi. Baada ya hapo utakata slice zako na tutaangalia ndani ulivyotokea. Baada ya hapo mkate wetu umeiva vizuri kama mnavyouona, una hewa na ni mlaini sana sana sana. Basi hili ndio lilikuwa pishi letu la leo, jinsi ya kupika mkate wa viazi vitamu mtamu sana na unapendeza. Basi enjoy pishi lako la leo na usisahau kutembelea video.